Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na situation ambayo sasa hivi inaendelea huko mtandaoni. Ni kwamba kama ulikuwa ufahamu, ni kwamba hivi karibuni tu kuna ngoma ambayo imetoka kati ya Ibraah na msanii kutoka Kings Music. Ibraah bwana amekuwa akifanya kolabo na tunajua kabisa kwamba Ibraah sasa hivi ameanza kuwa vizuri kabisa, yani anazidi kuota mizizi katika industry ya mziki huu wa Bongo Flava, na amekuwa akifanya mambo mengi sana makubwa ambayo yamekuwa akiwavutia mashabiki wa Konde Gang, lakini mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Ibraah amefanya remix ya nyimbo kama mbili hivi ambazo zimekuwa ni nyimbo kubwa zaidi ya vile zilivyokuwa hapo awali. Ibraah amefanya kolabo na wasanii wenzie. Sasa hivi ni kwamba Ibraah amekuwa akifanya kolabo na wasanii wengi, yani kwa ushirikiano wake yeye na wasanii wenzie umekuwa ni mkubwa, kitu ambacho kimepelekea kupata kazi nzuri ambazo zinafanya poa sana hapa town. Umeona bwana, na amekuwa akishirikiana na wakina Whozu, Maua Sama, Jinako, Jaiva, ameshirikiana na wasanii wa singeli mbalimbali, lakini this time around ni kwamba ameshirikiana pia na msanii kutoka Kings Music Record, ambapo huyu bwana anaitwa Vanilla, mmoja kati ya wasanii ambao ndo tegemezi pale Kings Music. Nadhani nikisema hivyo utakuwa unaelewa kwamba Kings Music kuna wasanii wengi sana, lakini wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Kings Music kwa sasa hivi ukiachana ALIKIBA ni Vanilla. Vanilla bwana ni mmoja kati ya wasanii wakali sana. Hicho ni kitu ambacho nimekiona mimi mwenyewe baada ya kufanya uchunguzi kwa kusikiliza ngoma zake kadhaa. Sasa tunakumbuka wiki mbili zilizopita tulikuwa tunamuona Ibraah akiwa yuko studio na Vanilla. Sasa at the end of the day ngoma imetoka hivi karibuni, na kwa muda mfupi tu ngoma hii kutoka tayari imeshapata mafanikio makubwa sana, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tuna expect. Unajua bwana, ngoma mpaka ije ku catch momentum huwaga inachukua muda sana, umeona? Lakini hii hapa imepata mafanikio makubwa kwa muda mfupi mno. Na hata ALIKIBA mwenyewe amemvulia kofia Ibraah. Umeona bwana eh? Yani ALIKIBA amevulia kofia talent ambazo zinapatikana Konde Gang kwa ujumla, kwa sababu kuna page hapa imekuja imeripoti akiwa anasema kwamba King Kiba amemkubali mtoto wa HARMONIZE. Hapo tunamzungumzia Ibraah. Maana King mwenyewe bwana mpaka aseme kwamba okay, hii kazi ni kali, sio kitu cha kawaida, ni sio uwaga ifanyikage hivyo mara kwa mara. By the way, mimi nimependa sana video bwana, kweli wameinvest time na pesa, na video inaonekana kabisa kwamba ni very high quality. Director amefanya kazi kubwa, props ambazo zimetumika katika video ya ngoma hii kweli kabisa zinaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo hawa vijana hawajakurupuka. Ngoma inakwenda kwa jina la Hakunaga, ambapo humu ndani Vanilla amemshirikisha Ibraah. Ngoma hii bwana imekuwa ni ngoma pendwa haswa, maana ngoja nikwambie jinsi ambavyo ilivyotokea kwa upande wa Kiba. Kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, wakiwa wanasema kwamba King Kiba amevunja ukimya kwa mashabiki wake wa msanii wake Vanilla ambaye amekuwa akimlalamikia ALIKIBA kwa kuwa kuto sapoti na kuposti kazi zake, na leo hii ni kwamba ameshare kazi hiyo ya Vanilla ambayo amefanya na Ibraah na kumwaga maua kwa kusifia kazi hiyo jinsi ilivyokuwa nzuri. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini tukirudi kwenye pointi ni kwamba kuhusiana na hii ngoma mpaka Marioo mwenyewe pia amekuja ku appreciate kazi hii ambayo imeachiwa hivi karibuni kati ya Ibraah na Vanilla. Marioo amekuja ameweka comment hapa, amesema kwamba vijana wangu bwana nawapenda sana, ila mjipange, mjini pagumu sana. Umeona bwana eh? Lakini Ibraah naye pia akaja akamjibu Marioo akasema kwamba bwana, kama kuhiti ushahiti sana, halo vita na vijana haitokusaidia kaka mkubwa, heshima kwako badi. Umeona bwana, unajua kwamba sasa hivi hapa Marioo alikuwa ameachia ngoma hivi karibuni. Sasa wakina Ibraah na Vanilla walivyokuja kuachia ngoma, unajua Marioo yuko very sensitive na hii issue kwamba ukimpandishia ngoma uwaga na mind. Umeona? Kama unakumbuka vizuri alishawahi kumind sana Mbosso, alishawahi kuwa mind wakina HARMONIZE na Diamond, uwaga yeye akiachia ngoma na wenyewe pia uwaga wanaanza kugombana, kwa hiyo ngoma zake zinakuwa haziendi. Sasa this time around vijana wadogo tu hawa na wenyewe pia wameachia, Marioo amekuja kuandika kwamba mjini pagumu na vijana wapenda sana, ila mjipange, mjini pagumu sana. Sasa Ibraah naye pia ameshasoma huo mchongo amekuja kumjibu kwamba bwana, kama kuhiti kaka ushahiti, kwa sababu ngoma zake Marioo zilizotoka zote zimefanya vizuri. Nazungumzia ngoma ile ya Unanichekesha, moja kati ya track ambazo zimeshafanya vizuri sana. Sasa vijana wenzie nao pia walikuwa wanataka waachie kazi zao na wameachia. Kwa hiyo comment hii ya Marioo, Ibraah amekuja kuijibu kwamba kaka, kama kuhiti ushahiti. Ehe, sasa vita ya vijana haitokusaidia kaka mkubwa, heshima yako badi. So huyo ni Ibraah amekuja kumjibu hivyo Marioo. Short and clear.
Okay, ukiachana hilo ni kwamba ngoma hii bwana inafanya vizuri sana Audiomack. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba huko Audiomack bwana, hii track inakimbiza vibaya mno, na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza tayari imeshafikisha streams milioni. Umeona bwana eh? 1 million stream on Audiomack within 8 hours haijawahi kutokea. Umeona bwana, hiyo Konde Gang wamekuja kuripoti wakiwa wanaelezea Konde Gang na Kings Music. Umeona wamekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo kwamba streams milioni ndani ya masaa 8 tu. Yani hii ni record ambayo haijawahi kutokea before, hususan kwa vijana kama hawa. Umeona, kwa hiyo wamekuja kuweka kabisa mpaka ushahidi kwamba streams zimefika laki. Sorry, streams zimefika milioni 1, lakini pia kwenye upande hata content ukiangalia likes za kumwaga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo mziki huu au hii nyimbo ya Hakunaga ilivyopokelewa vizuri huko mtaani. Umeona bwana. Kwa hiyo of course mimi nimeisikiliza, nimetazama video, video ni one of the best. Umeona bwana, eh? Lakini pia vile vile audio, ufundi ambao vijana wameonyesha kuimba, vocal, melody, vyote viko on point. Unyama ni mwingi, wameinvest pesa, video ndio maana imekuwa kali sana kutokana na kwamba vitu vizuri ni gharama. Kwa hiyo humu ndani bwana wameinvest pesa. Kuna page hapa imekuja kutoa takwimu kuhusiana na hii record ambayo imewekwa na Ibra pamoja na Vanilla, ambapo wameandika kwamba Hakunaga ya Vanilla na Ibra imefikisha streams milioni 1 kwenye mtandao wa mziki wa Audiomack. Hakunaga imefikisha streams hao, kitu ambacho sio cha kawaida kwa sababu ndani ya masaa 8 tu ngoma hii imefikisha streams wengi kiasi hicho, kitu ambacho hakijawahi kutokea before. Hongera sana kwa Vanilla na Ibra. Umeona bwana? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kuna habari nyingine bwana huko mtandaoni, wadau bwana wamekuja kuizungumza katika hii video ya Vanilla na Ibra bwana, ni kwamba kuna suti fulani hivi kama ya pinki ambayo Ibra ameivaa. Watu bwana wamekuja kumpondea Ibra kwamba hii suti sasa aipumzishe kwa sababu ameivaa kwa muda mrefu katika video nyingi tofauti tofauti na mafoto shoot pia tumemkuta akiwa anapiga na suti hiyo hiyo. Yaani ni suti ambayo Ibra ameirudia rudia sana. Umeona eh? Kwa sababu kuna video ambayo ipo katika Instagram account yake alikuwa anafanya photoshoot amepiga na suti hiyo hiyo, lakini pia kuna picha nyingi tu ambazo amepiga na suti hiyo hiyo. Hii suti tuliiona kwa mara ya kwanza kupitia wimbo wake Ibra ambao unaitwa Jipinde uliotoka miaka 3 iliyopita, alivaa suti hiyo hiyo. Lakini pia katika video hii mpya ambayo amefanya na Vanilla amevaa tena suti hiyo hiyo ya pinki. Kwa hiyo wadau bwana wamekuwa wakimpigia kelele Ibra kwamba tumekubaliana kwamba hiyo suti ya pinki mpaka ipauke. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau bwana wamekuja kuizungumzia kwamba hii suti ina zaidi ya miaka 3 na mwana amekuwa akiirudia from time to time. Sio kitu kibaya msanii kurudia nguo, lakini bwana kwenye content haipendezi msanii kurudia nguo. Ila mtaani of course unaweza kukuta umevaa nguo hiyo hiyo leo ukavaa kesho kutwa na mwaka mwingine hivyo fresh, lakini kwenye content inatakiwa uwe fresh all day. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.